Naam, bila shaka hayo yakijiri, mtazamaji, naendelea kukusomea taarifa kutoka hapa. Kofia yangu moja nimempa punda wangu ili tuendelee kwa uzuri. Tulia. Kura ya maamuzi kwa sasa, mtazamaji, ni kiboko dhidi ya Rais William Ruto, na ni sharti rais afanye liwe liwalo ili kukwepa njia hiyo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Ni kauli ya wadadisi wa kisiasa ambao wanasema kwamba hali mbaya ya uchumi huenda ikawafanya raia kumpa rais kura ya kutokuwa na imani naye kwenye kura ya maamuzi, sawia na mwaka 2005 walipomcharaza hayati Rais Mwai Kibaki. Sawia na hayo, mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Ibrahim Karanja na changanuzi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ikizingatiwa kuwa tangu mwanzoni mapendekezo ya kuwepo kwa afisi ya waziri mkuu na ile ya kiongozi rasmi wa upinzani yalikuwa mapendekezo ya Kenya Kwanza, na kuwa hatua ya kufanikisha uwepo wa afisi hizo mbili sharti ihusishe kura ya maamuzi, Rais William Ruto sasa sharti afanye liwe liwalo kukwepa kura hiyo ya maamuzi. Hayo ni kutokana na wadadisi wa kisiasa wanaosema kuwa kura hiyo kwa sasa kwa asilimia kubwa itamramba Ruto.
Yeah, he'll be left with an egg on his face. And yes, it will damage his image, whichever way, because it is going to be destructive. Now, expecting that Raila will be there cheering for him is far-fetched, eh? Because Raila wants him out. So anything that will make Ruto look bad, he'll be for it. Eh? And now Ruto and his Gachagua have a problem trying to get themselves out of a trap.
Gharama ya juu ya maisha, hali mbaya ya kiuchumi, kufifia kwa sarafu ya Kenya, watu kupoteza ajira kutokana na ugumu wa waajiri kufanya biashara, ukiwa mchanganyiko wa hali unaomweka Ruto pabaya asiwe na hamu ya kujitosa kwenye kura ya maamuzi. Kura hiyo bila shaka itamweka Ruto kikaangoni kama ilivyomfanyia rais wa tatu hayati Mwai Kibaki aliposhindwa kwenye kura ya maamuzi ya chungwa na ndizi mwaka 2005 na kumpelekea kuwa na siasa ngumu zaidi kwenye azma ya kukitetea kiti chake miaka miwili baadaye kwenye uchaguzi wa mwaka 2007. Sawa na wakati huo ambapo serikali ya Kibaki iliripotiwa kuharibu jina kwa maamuzi kadhaa, serikali ya Ruto leo hii imekuwa ikikashifiwa hasa kwa kuzidisha matumizi wakati uchumi unapovuja damu na matozo mazito ya ushuru. Ila katika kukwepa kura hiyo ya maamuzi, Ruto lazima ameze maneno yake mwenyewe, kwani tayari alitangaza kuwa anaunga mkono mapendekezo ya ripoti hiyo ya NADCO na kwamba alikuwa tayari kuyatekeleza.
All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations.
Ila kama ishara ya njia ambayo Kenya Kwanza huenda ikatumia kukwepa kura hiyo ya maamuzi ni kauli ya mrengo wa chama cha Jubilee unaoongozwa na wabunge Sabina Chege na Kanini Kega kuwa sio wazo njema kuwa na gharama ya kura ya maamuzi kwa sasa ikizingatiwa hali ya uchumi wa nchi.
For now, with the current cost of living, of course, the referendum is not recommended now.
He has to use all the cunning ways, and he's a cunning man, to get out of it. But he's been known, he's been accused of reneging on promises. Not one, but many. Eh? So this will be just another one, but one with some good explanation. Eh?
Kwa upande wake, kikosi cha Raila Odinga kina matumaini makubwa kuwa Ruto atameza ndoano ya kura hiyo ya maamuzi. Hapo jana Odinga aliashiria sharti ya kuwepo kwa kura hiyo. Sasa wachanganuzi wakisema kusisitiza huko kwa Odinga sio kutokana na ari yake ya kuwa na mabadiliko, ila ni katika azma ya kumpaka tope hata zaidi William Ruto. Na iwapo Ruto atakwepa njia hiyo ya kura ya maamuzi, basi ataipa upinzani silaha ya kisiasa, kwani watamcharaza kwa kuenda kinyume na maneno yake mwenyewe, na huenda ikafungua ukumbi mwingine wa masumbwi ya kisiasa. Hata hivyo, Ruto anasifika kama sungura mjanja wa kisiasa, na jinsi atakavyocheza karata zake kuanzia sasa ni jambo la kusubiri na kuona. Ibrahim Karanja, NTV.
Na mtazamaji, tusalie katika